Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kutangaza orodha ya klabu 15 bora kwa sasa barani Afrika. Kwa mujibu wa takwimu ambazo zimeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ni kutokana na performance ama uwezo ambao umeonyeshwa na timu ambazo zimeshiriki klabu bingwa barani Afrika, timu ambazo zimeshiriki kombe la shirikisho barani Afrika kuanzia mwaka 2009 mpaka sasa tunavyoongea 2022. Ndio maana CAF wameweza kutoa timu ambazo ni 15 bora kwa sasa katika bara hili la Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini na unaipenda Tanzania na unavipenda vilabu vya Tanzania, Simba, Yanga, Azam, Namungo, bila kuwasahau Geita Gold, hebu gonga like hapo, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa timu gani nchini Tanzania? Tukienda kuanzia kama kawaida, orodha hii iliyotolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF inaanza kwa kusema hivi: timu ya kwanza kwa ubora barani Afrika ni Al Ahly. Al Ahly tunaifahamu ni timu kutokea katika nchi ya Misri na ni timu ambayo kwa sasa ni bora sana. Kwa hiyo Al Ahly wanakamata nafasi ya kwanza, na orodha iliyotolewa msimu uliopita walikuwa nafasi hiyo hiyo ya kwanza, kwa hiyo wameendelea kusalia katika nafasi yao ya kwanza. Nafasi ya pili inakamatwa na Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Nafasi ya tatu inakamatwa na Esperance de Tunisia kutokea Tunisia. Nafasi ya nne inakamatwa na Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, huku nafasi ya tano inakamatwa na Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, na nafasi ya sita inakamatwa na Atletico Petro Luanda kutokea Angola. Nafasi ya saba inakamatwa na CR Belouizdad kutokea Algeria. Hizi timu saba ambazo tumeweza kukutajia msimu uliopita basi zilikuwa nafasi ya saba na zote zimeendelea kubakia katika nafasi hiyo hiyo. Sasa nafasi ya nane inakamatwa na TP Englebert Mazembe kutokea Kongo. Mara ya mwisho walikuwa nafasi ya 10, kwa sasa wamepanda nafasi mbili na kuwa nafasi ya nane TP Mazembe. Habari njema, nafasi ya tisa inakamatwa na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Simba msimu uliopita walikuwa nafasi ya 11, kwa hiyo wamepanda viwango viwili na kuingia katika orodha ya timu 10 bora barani Afrika. Kwa hiyo Simba wao wanakamata nafasi ya tisa, na nafasi ya 10 inakamatwa na RS Berkane kutokea nchini Morocco. Nafasi ya 11 ni Setif kutokea Tunisia, na nafasi ya 12 ni El Zamalek kutokea Misri. Nafasi ya 13 ni Pyramids kutokea Misri. Nafasi ya 14 ni Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani. Nafasi ya 15 ni Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. Hizo ndizo timu 15 kwa upande wa Afrika Mashariki. Timu ya kwanza ni TP Mazembe, ya pili ni Simba Sports Club. Lakini Simba kwa sasa tunaona imekuwa bora bora sana kuweza kutajwa miongoni mwa timu bora barani Afrika tokea mwaka 2009 mpaka sasa 2022. Kwa upande wa Yanga, Azam hazijaweza kutajwa kwa sababu hazijafanya vizuri kunako michuano ya kimataifa ya klabu bingwa na kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga ni muda wao sasa katika kipindi hiki kuonyesha umwamba wao kunako michuano hiyo, ili na wao waweze kuingia katika anga anazoingia Simba kwa sasa kutajwa katika orodha ya timu bora barani Afrika. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana Simba kuingia katika orodha hii na Yanga kutoingia katika orodha hii ya timu 15 bora barani Afrika. Wewe kama mdau wa soka una nini cha kuwashauri Yanga ili nao pia waweze kuwa kama Simba kushaini kunako kimataifa, yani katika anga za CAF? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.